Nzuri. Bwana, ubaya ubwela.
Ah, ubaya ubwela.
Eh?
Ubaya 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 ubwela.
Umeonekana kuja kuenjoy hapa na mtani.
Ah, nimeenjoy sana, nimekuja kuangalia mpira. Sio kama tunabishana tu mtaani, nimekuja kuwaona kweli yaliyomo yamo, ila kweli nimeona.
Nani amekuvutia ama umeona mchezaji gani?
Namba 7 ule siji nini wanaita treni gani?
SGR.
SGR eh?
Eh.
Mkwala au Mutale.
Mtale eh.
Joshua Mutale. Yule jamaa anajua boli.
Eh. Eh. Amekunogea huyo tu.
Ah, nimemwona yule pale na yule alafu kagole si nani yule Deborah si nani?
Diblo Fernandez Mapambo.
Fernandez eh? Yule jamaa naye kidogo yaliomo yamo. Nadhani kwa kina Ngoma kina nani msimu unaokuja watapata tabu sana kwenye kupata namba kwa yule jamaa.
Tarehe 8 mnakutana nao, watasumbua kwa kikosi chao ulichokiona.
Hawezi kusumbua. Yaani kwa timu yao ndio watusumbue sisi, hawezi kusumbua. Wana wachezaji wazuri wa kiwango cha kucheza na wachezaji wengine, yaani wa timu zingine. Ila kwa Yanga bado. Unajua sisi tuna full kikosi unajua. Sisi ugali moto mboga moto. Yaani basi wana wachezaji wazuri baadhi wamepata, lakini kwa timu yao bado.
Kwa hiyo yani Yanga ugali moto mboga moto, kiuingia lazima ungue.
Ah, wana famasiara nini kaka? Yaani sisi wenyewe tunaiogopa Yanga ile pale kaka. Sababu yaani mwana timu yao hapa nadhani sasa hivi zitapungua, badala ya 5 watapata 3.
Kwa kikosi ulivyokiona, kuna mchezaji anaingia Young Africans.
Ah. Bana semi uongo. Mutale anaweza kaingia.
Eh.
Kabisa.
Basi huyo
Huyo tu basi peke yake anaweza kaingia kabisa. Yaani lakini wengine wote, wengine hapana. Lakini Mutale yule jamaa anajua bana. Mimi nimemuona yaani mikimbio yake yule jamaa kweli anavyosema yule jamaa, kweli yule jamaa kweli anajua mpira.
bana, shukrani sana.
Shukrani sana kaka.